Hi guys, mko poa?
My mom cut her hair.
She tunashukuru Mungu, tunakatiwa nywele zilikuwa zishaanza niwasha. Hey, tuko na manywele mbaya, kumbe muko inji, yaani hatari,
Is this enough oil?
muko hivi hivi ndo zinayala mkichwa,
Stop. That's enough. Yeah, that's enough.
ni hatari.
Yes.
Hivi aziangalie uzee, hivi aziangalie watoto,
Maybe because this bit isn't the highest heat.
hivi ziko na kuwa mingi sana. Azijua hiyo ni mtu wa asha ya miaka ngapi hivi zinakia ingia. Imagine, ni hatari. Anyolewa kipara, anaachiwa bunywele budogo, uko nakia shangala. Nasikia kichwa kinaniwashawasha, kinawasha, kumbe ni hivi bandugu, kumbe zinakuwa. Unaona watu wazima wanajitia watoto wadogo. Sasa sie watu wazima tujitie banani? Ushaanza zala, ushakuwa mtu mzima. Ule mtoto mwenyewe unazala sio mtoto mdogo tena. Unaona hivyo hivi, eh? Mwe mama mzima hivi zinayala mkichwa, emaje zinayala, niko nabambia kichwa kilikuwa naniwasha na maimvi,
EB. I'm still confused with that. What is EB?
yaani zilikuwa na yala sana na maimvi mkichwa, yaani ni hatari.
Now you can just scratch your hair.
Unaona mtu mzima iko na baba, iko na bebana na mtoto mdogo. Kila mtu iko na maisha yake.
Because mommy used to use double
Kama mtoto mdogo iko na art, huyo binakuhusu nini?
Ooh.
Kama mtoto mdogo anafanya vyake juu iko na tafuta maisha yake na bibi yake na mtoto wake na familia yake na mama yake, hivyo havya kuhusu.
Now I show my bald spot. Ew. Me first.
Muache kufatana fatana mu maisha.
This is my new.
Batu tuko nafatana usiku na mchana. Hauna ndugu ya ule mtoto, uko naenda mfatia nini? Eh? Kama uko na vyako vyenye uko nafanya, so watu ufanye vyako, kila mtu afanye vyake. Sasa nini kenye uko naenda nafatana fatana na ule mtoto, kesho ule mtoto hivi ni tapeli, alitapeli watu, alifanya kitu fulani, avi ya kuhusu. Abi ya kuhusu. Kama alitapeli mtu, alitapeli nani? Muko naona kazi yenye ko nafanya ule mtoto, ndo maana muko nachukua zile hela muko nazituma. Mungekuwa sema haiko nafanya kazi ya mzuri, amungekuwa natuma zile hela. Tuanze jiheshimia. Tuishakuwa watu wazima, tunajiheshimia kwanza. Maaje kwanza yenye watu bakweko na aje zenye ziko na wale watoto ziko tofauti, ziko tofauti.
I remember when we were wearing Mama's high heels. I remember when we were wearing Mama's high heels and then we kept on falling
Tuachane na hivyo. Kila mtu iko natafuta maisha yake, sio kufatana fatana. Maisha yako sio maisha ya ule. We ni maisha yako na watoto wako munyumba vinakuhusu wei. Maisha yangu ni maisha yangu na watoto wangu munyumba. Tusifatane fatane, huyu alifanya nini, huyu alifanya kitu gani, huyu akufanya hivi. Acha kwanza mafuta hivye.
I'm just checking.
Washa fan.
Oh, it's not working.
Munasikia? Kama ule mtoto iko nafanya maisha yake ni yake. Kama iko na art, ana art iko natafuta maisha yake.
Now I feel so strong.
Kama una akili hautafanya kitu. Kama uko na akili yako utafanya kila kitu. Tuachane na hivyo. Maisha ya siku hizi tuache kufatana. Na watu wazima hawapendi kujiheshimia, hawapendi kukua. Bako na kwa saa watoto wadogo. Eh? Bako na kwa saa watoto wadogo. Tuache kufatana fatana. Kila mtu iko na maisha yake. Na kila mtu iko na focus na vyake.
Kama alifungula yake YouTube, iko natafuta naye apate supu yake, alishe bibi yake, alishe mtoto yake, maisha yake endelelee. Tusianze fatana fatana. Ulipenda maisha yake venye alikuwa natumika, ulipenda venye alikuwa natumika, kazi yenye alikuwa natumika, anaenda mission, munakongola hela, strong team, munakongola hela, munatuma. Tuachane kufatana fatana mu maisha, tuachane na hivyo vitu. Munasikia? Ule mwenye na hela zake, kama Mungu alibarikia mutu kuwa na hela zake ni zake. Kama Mungu alibarikia huyu mutu hata kuwa na maisha, Mungu ndo mwenye anajua kila kitu, ndo mwenye anakuwa kanafunguliana maisha. Unasikia? Ndo mwenye anakuwa kanafunguliana maisha, na tunatumana mubatu, tuanze kwenda kuuana bure bure. Tuachane na hivyo vitu, tuachane na hivyo vitu. Kila mtu iko na maisha yake, kila mtu iko na maisha yake. Maisha ya mtu sio yako, ule sio ndugu yako, eh? Hamuna kabila moya. Tuko naenda nafatana fatana juu ya nini? Tuachane na hivyo, tuachane na hivyo, eh? Tuko nasema tuko naomba Mungu, huyo Mungu mwenyewe tuko naomba, tuko na muzi, tuko na zi yake Mungu, tuko na fani, eh? Tuko nasema neno la Mungu bure, tusitaje jina la Mungu bure, tuache kutaja jina la Mungu bure, tuachane na hivyo kufatana fatana mu maisha. Kila batu bakwe na maisha yake, kila batu bafanye vitu vyabo, kila batu bako na maisha yako ni yako na familia yako mnyumba yako. Maisha yangu ni yangu mu maisha yangu na watoto yangu. Tusifatane mu maisha. Ndio hivyo kaini kulikuwa napenda niseme.